Tukiachana na ripoti hiyo, msikilizaji, baadhi ya mataifa barani Ulaya yamegubikwa na maandamano makubwa ya wakulima katika siku za karibuni wanaoshinikiza serikali zao kuachana na mipango ya kupunguza ruzuku kwenye sekta ya kilimo. Licha ya serikali za mataifa hayo kuahidi kuchukua hatua, miji mikubwa ya Ujerumani, Ufaransa na Ubelgiji imejikuta katika kadhia iliyosababishwa na maandamano hayo ya wakulima walioingia kwenye miji hiyo na matrekta, hali iliyosababisha barabara nyingi kutopitika na shughuli mbalimbali kusimama. Je, wachambuzi na wafuatiliaji wanazungumziaje hatua hii? Dr. Harrison Mwilima aliungana nami kutokea huko mjini Berlin, na kwanza nikamuuliza maandamano haya yanaleta picha gani?
Kilichotokea sasa hivi ni kwamba serikali mbalimbali za nchi za Umoja wa Ulaya zinajaribu kupunguza na kutoa baadhi ya ruzuku ambazo huwa wanawapa wakulima, na ruzuku mojawapo ni ile kwa mfano ya mafuta ya diesel. Najua wakati wanavyotumia hivi vyombo vyao wanahitaji mafuta sana ya diesel kuendesha matrekta na vitu mbalimbali. Kwa hiyo ukitoa ile ruzuku ya diesel, ina maana hapo wakulima inabidi waingie mifukoni mwao watoe hela nyingi sana kwa ajili ya kuendeleza vifaa vyao. Kwa hiyo ndio maana wakulima wengi unakuta wanaenda mabarabarani sasa kuandamana.
Na ukiangalia Harrison, haya maandamano ambayo sasa yanaenea kwenye mataifa mengi barani Ulaya yanaleta kitisho gani hasa dhidi ya sekta ya uchumi?
Kitisho kimojawapo kwa mfano ni unajua wanavyofanya haya maandamano huwa wanaingia na matrekta yao mijini. Sasa wakiingia na matrekta yao mijini huwa wanasababisha matatizo ya usafiri. Kwa hiyo sasa unakuta watu wanashindwa kwenda makazini. Pia kwa mfano nakumbuka hapa maandamano yalivyofanyika Ujerumani, niliona ripoti ya kiwanda cha Volkswagen kilishindwa kufanya shughuli zake kwa sababu watu walishindwa kwenda makazini. Pia kuna changamoto za kisiasa kwa sababu unajua hawa wakulima wengi huwa wanatoka vijijini na kule vijijini wanapata support kubwa sana na hivi vyama vya kiafidhina. Sasa kuna hiki chama kwa mfano cha mrengo mkali wa kulia cha AfD kinaonekana nacho kimeanza kuingia kwenye haya maandamano ili kuweza kuungwa mkono kutoka kwa wakulima, kuonekana kama wana support shughuli za wakulima, na hii hapa inaweza ikasababisha pia changamoto za kisiasa huko baadaye, kwa sababu hawa wakulima wanaandamana dhidi ya serikali ya sasa. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine inaweza ikasababisha pia hisabati za kisiasa kwamba barani Ulaya hawa wakulima wengi wakaanza kuunga mkono hivi vyama vya kiafidhina.
Harrison, labda kwa faida tu ya msikilizaji, kwa nini serikali za Ulaya sasa zinapunguza ruzuku za wakulima?
Kuna changamoto nyingi zinazoendelea barani Ulaya. Kwa mfano, tunajua kuna vita vinavyoendelea vya Ukraine. Huko Ukraine wanahitaji msaada, mabadiliko ya tabia ya nchi. Hizi zote ni changamoto mpya ambazo zinahitaji kushughulikiwa na zinahitaji pia kutengewa fedha maalum kwa ajili ya kushughulikia changamoto kama hizo. Ndio maana serikali nyingi zinaona sasa inabidi kuanza kutoa baadhi ya hizi ruzuku kutoka kwa wakulima na kuelekeza hizi fedha sehemu zingine.
Na unadhani shinikizo hili la wakulima linaweza kuleta mabadiliko yoyote? Maanake tumeshasikia baadhi ya serikali zikisema hawatabadilisha misimamo yao.
Ya, kama walivyosema hapo ni kwa mfano serikali ya Ujerumani ndio imesema hivyo kwamba hawatabadilisha, lakini hii inavyoonekana ni kwamba kama serikali hizi zikiendelea na misimamo hii, ina maana ya maandamano yataendelea, changamoto za kiuchumi pia zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo sasa inategemea sasa hizi serikali zinaweza zikachukua hatua gani sasa, hata kama zinaendelea kusimamia kwamba hawatabadilisha, inabidi kutafuta njia mwafaka na hawa wakulima kuhakikisha kwamba migomo yao haiendelei.
Naam, ni Dr. Harrison Mwilima alipozungumza nami kuhusiana na maandamano haya ya wakulima katika maeneo mbalimbali barani Ulaya. Na mabingwa wa zamani wa michuano ya soka kwa mataifa ya Afrika AFCON Nigeria pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Ivory Coast na Afrika Kusini wamejikatia tiketi ya kuingia robo fainali za michuano hiyo, wakati macho hii leo na kesho Jumamosi yakielekezwa huko Ivory Coast wakati miamba hao watakapokutana. Mengi ya kushangaza yameshuhudiwa kwenye michuano hii na hasa baada ya timu zilizoko nafasi 10 za juu za viwango vya soka ulimwenguni kuenguliwa, ikiwa ni pamoja na Morocco ambayo ilinusa nusu fainali za michuano ya kombe la dunia ya mwaka 2022 huko Qatar. Nini kinatarajiwa sasa? Niko hapa na Josephat Charo. Josephat, michuano sasa inaingia patamu zaidi naweza kusema.
Ndiyo, ni patamu zaidi kwa sababu sasa ni ile hatua ya robo fainali.
Hapa sasa ndipo timu zinaanza sasa kupokea kitita kizito zaidi. Ukishinda unapokea kitita kizito zaidi kuliko huko nyuma.
Aha. Wengi walitegemea makubwa kutoka kwa huyu star wa Napoli Victor Osimhen, lakini ni kama hajafanya sana, na pengine Nigeria hawadhani kwamba anaweza akawasaidia sana.
Huyu ni mchezaji ambaye uwezo wake ni mkubwa sana. Lakini katika AFCON hii na matarajio ambayo yalikuwepo kwa upande wa Nigeria, hajafanikiwa sana kuonyesha uwezo wake. Ingawa wa Nigeria wenyewe mpaka hivi sasa wanamuona kama nyota ambaye huenda bado akang'ara, lakini anafanya makosa mengi sana kule mbele katika umaliziaji. Lakini Nigeria pamoja na kwamba inaonyesha uwezo mkubwa sana, nikwambie Lili, inabidi wawe makini sana wanapocheza na Angola.
Huko kwetu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huko ni Afrika Mashariki, tumemsikia kocha yeye alikuwa na lengo la kufikia tu robo finali, lakini sasa hawa majamaa wanaonekana ni hatari.
Hawa jamani hatari, na kwa sababu wamefikia azma yao ya kufika robo finali, sasa ndo kwanza mkoko unaalika maua. Kikosi cha DR Congo cha mwaka huu AFCON ni kizuri kabisa na kina uwezo kabisa kuweza kusonga mbele mpaka fainali na kuweza kulibeba hili kombe.
Na inatarajiwa wanaweza kukutana na wenyeji Ivory Coast hawa majamaa.
Wanaweza kukutana na wenyeji ya Ivory Coast na wanaweza wakapiga na wakabeba hili kombe kabisa. Bila shaka itakuwa ni mechi ambayo ni ngumu sana, lakini niseme tu kwamba uwezo upo kabisa kabisa kabisa, na tunatarajia kuona maajabu makubwa sana yakitokea uwanjani.
Kurejea kwa Sebastian Haller na huyu winga wa Brighton Simon Adingra huyu, pengine huoni kama DR Congo wanatakiwa kujipanga kweli kweli?
Ndio. Inatakiwa wajipange bila shaka. Na umemtaja hapo Sebastian Haller ambaye yeye mara tu alipoingia uwanjani wakati walipokuwa wanapiga ile pambano lao na ni Senegal pale, ule mchezo ulibadilika kabisa. Na matokeo tunajua kile ambacho kilitokea. Kwa hiyo nafikiri kocha amtumie Sebastian Haller kuanzia mwanzo. Na Ivory Coast mimi nadhani kwamba pamoja na kwamba walikuwa wamekata matumaini ya kwamba sisi tumetoka, alafu baadaye wameponyoka mpaka wamesogea katika mchujo, zile duru ya mtoano na wamefanikiwa kuingia robo finali. Wamepata nguvu nyingine mpya kabisa tofauti, na hii inaweza ikawabeba mpaka finali.
Cape Verde.
Timu ya maajabu.
Underdog naweza kusema.
Vibonde.
Vibonde, lakini vibonde wanaingia sasa robo finali.
Vibonde hawa ni hatari sana. Na Bafana Bafana wana kibarua kigumu sana. Wachambuzi wanasema Bafana Bafana ni miongoni mwa zile timu zinazopewa nafasi kubeba pamoja na Nigeria, lakini Cape Verde ni timu ya maajabu kabisa.
Ndio.
Sasa mpaka kwanza wavuke hiki kiunzi hiki Bafana Bafana waweze kusonga mbele, na uwezo ambao wanao Cape Verde, Bafana Bafana wanaweza wakatolewa na kurudishwa nyumbani kwao kabisa. Wanaweza wakatolewa na wakarudishwa nyumbani kwao Afrika.
Shukrani sana Josephat Charo. Msikilizaji, tunahitimisha sehemu hii ya uchambuzi. Endelea kuwa nasi kwa makala.
DW Mwangaza wa Ulaya.
Wakati kampeni za urais nchini Marekani zikiashiria uwezekano wa kurudiwa kwa mchuano kati ya Donald Trump na Joe Biden, Ulaya inafuatilia kwa wasiwasi mkubwa. Sio tu kura za uchunguzi wa maoni zinazompa Trump nafasi halisi ya kurejea katika ikulu ya White House. Gazeti la New York Times lilipata hisia kutokana na mazungumzo na wanasiasa na wakuu wa makampuni kandoni mwa mkutano wa jukwaa la kiuchumi la dunia mjini Davos, Uswisi, kwamba viongozi wengi duniani tayari wanamtarajia Trump kushinda. Hali ni ya kutisha kwa wengi barani Ulaya, na hii ndiyo mada yetu ya makala ya Mwangaza wa Ulaya wiki hii. Kukuletea makala hii ni mimi Iddi Ssessanga. Asante kwa kuichagua DW. Kadiri uwezekano wa ushindi wa Donald Trump katika uchaguzi unavyokaribia, sauti za viongozi wakuu wa Ulaya zinazidi kuonya. Katika mahojiano na kituo cha utangazaji cha France 2, rais wa Benki ya Ulaya Christine Lagarde alisema uwezekano wa kuchaguliwa kwa Trump ni tishio la uwazi kwa Ulaya. Katika waraka uliochapishwa na Baraza la Ulaya la Mahusiano ya Kigeni ECFR, waziri mkuu wa zamani wa Sweden Carl Bildt anabashiri athari kubwa za kimataifa ikiwa Trump atachaguliwa tena.
Waziri Mkuu wa Ubelgiji Alexander De Croo alionya katika hotuba yake kwa bunge la Ulaya katikati mwa mwezi Januari kwamba ikiwa 2024 itarudisha kauli mbiu ya Amerika kwanza, Ulaya itatengwa zaidi kuliko hapo awali.
Ladies and gentlemen, 2024 will be a crucial year.
Mabibi na mabwana, mwaka wa 2024 utakuwa mwaka muhimu, mwaka ambao demokrasia na uhuru wetu vitajaribiwa, sio tu kwa uchaguzi wa bunge hili, lakini pia kwa bunge na rais wa Marekani.
A lot is at stake for Europe, a lot is at stake for the West. A year where our democracies and our liberties will be put to the test. Not only with the election for this House, but equally so for this Congress, equally so with the election for the American presidency.
Ikiwa mwaka wa 2024 utatuletea tena Marekani kwanza, Ulaya itakuwa mkiwa zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Lakini hatupaswi kuogopa matarajio hayo.
If 2024 brings us America first again, it will be more than ever on its own.
Tunapaswa kuyakumbatia kwa kuiweka Ulaya kwenye msingi thabiti zaidi, iwe imara, huru na